John Chebweru ndilo jina langu. Ninapatikana mjini Kongo hapa. Kinachoendelea ni swala la usalama mdogo na mauaji dhidi ya wananchi wasiokuwa na hatia, vita vinavyoendeshwa na M23, ambayo ikiwa inasapotiwa na nchi jirani ya Rwanda. Kwa hiyo vita hii imeleta kasoro kubwa nchini Kongo, kwa maana ya kwamba hakuna chochote kinachoendelea, kwa sababu unajua vita ikiwepo, wananchi hawafanyi kazi zao ipasavyo na hawawezi wakaendeleza biashara zao, na siasa nayo inadidimia upande ule ule, kwa sababu hakuna mwananchi anaweza akakubali uongozi kana kwamba watu bado wanakimbia. Kuna watu ambao hawakuenda kwenye elections upande wa province ya North Kivu ama North Kivu naita kule Goma na penginepo kule, kuna watu ambao walizuiwa haki zao za kuchaguliwa na kuchagua mabunge, kuchagua na watu wengine. Kuna watu ambao hawaendi shule, kuna watu ambao yani kazi zao zimesimamishwa kwa sababu hawana uhusiano na nchi nyingine. Kuna ule upande wa Kongo ambao uko kwenye mikono ya hawa wa M23.
Umoja wa Mataifa inaliona hilo ambalo linajitokeza huko Kongo?
Hatujui je, Umoja wa Mataifa inaona nini na inafanya nini, lakini unajua hapa kulikuwa uwezo wa MONUSCO ama nguvu za United Nations ama jeshi lake, lakini kwa sababu hawakufaulu ndio ilisababisha kwamba watolewe, waanze kutolewa kwenye process katika nchi ya Kongo. Hatujui Umoja wa Mataifa utaonaje swala hili limemaliza kiasi ya miaka 30 sasa na bado linasemwa, linazungumzwa kwa ngazi tofauti tofauti. Vita vya Kongo vinajulikana, embassies, balozi nyingi zinakaa hapa za Marekani, za wapi, wote wanafahamu, lakini wanalitazama hili. Ni kusema suluhisho iko Kongo, kwa maana ya kwamba inabidi Kongo na uongozi uliopo hili tatizo lipate kutatuliwa. Adui apigwe na baada ya kupigwa amani ipate kurejea, wananchi warudie katika kazi zao.
Masuala ya uchumi wenu yakoje sasa, kwa sababu inaonekana mara kadhaa katika nchi ambazo zina machafuko ya hapa na pale, uchumi unashindwa kuimarika, badala yake unadorora. Pengine hivi tunavyozungumza, hali yenu ikoje katika hilo?
Unajua, kama mwananchi na kiongozi ambaye anagombea ubunge katika nchi, ubunge wa taifa katika nchi, siwezi kukuambia kwamba uchumi unaweza ukawa sawa kama kwamba kuna vita, kwa sababu kila plan za budget kwa national level zote zinakuwa zikifirikishwa na hali ya vita. Concentration yote ya nchi inakuwa inaenda upande wa vita, kwa maana ya kwamba fedha nyingi zaidi zinakuwa zinaenda kwenye kutafuta hii amani, na wakati vita iko, vyombo vinanunuliwa, chakula, majeshi na nini na kadhalika, uchumi hauwezi kuwa sawa tena. Isitoshe, wananchi hawawezi wakaingia kwenye kazi zao za kawaida kama mabomu ziko zinalia zinalipua, na wengine kwa sasa wako kwenye makempi Mugunga, nafasi zingine. Ni majonzi makubwa sana DRC. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumza juu ya uchumi wa Kongo kama nchi yenye kustawi ambayo inaweza ikafanya plan na hiyo plan ikatekelezwa kwa muda wake. Kwa hiyo wanajitahidi serikali, lakini mpaka hii vita inamalizika ndio sasa hapo kutatokezea kitu kama upande wa uchumi.
Kuna watu ukiwasikiliza wengine wanasema Kongo machafuko mengi yanapatikana kwa sababu kuna madini katika taifa lenu. Inaweza ikawa hiyo ndio sababu pekee ama ni sababu za kisiasa tu tofauti na madini ambayo mnayamiliki katika utajiri wenu mkubwa huko Kongo?
Tuseme ni kwa kweli vita tulivyo navyo ni vya haya madini. Watu wengi unajua, kwa sababu watu wengi, kila mtu anataka utajiri, hata nchi jirani zinataka utajiri, hata walioanzisha hii vita wanaoileta mpaka DRC nao wanataka utajiri.
Na utajiri huu ambao Mwenyezi Mungu aliuweka katika nchi ya Kongo umesababisha kwamba Kongo ionewe kiasi hichi kwamba wakuje walete kila nguvu ili kwamba igandamize Kongo na kila mtu apate sehemu yake ndani. So ndipo hasa zaidi ile, kwa sababu unajua mtu akiuawa na njaa zaidi anaweza akasimama kwenda kuichukua silaha kwa sababu amesikia njaa. Ndo unakutana hawa washambulizi waliotoka nchi jirani wanaanza kwa sababu wameua ya kutosha, ndo wanaanza kuingilia sasa vijana wa nchi ya Kongo na hata viongozi wengine wanaingilia kati ili kwamba wapate kufanya vita hii ipate kudumu na kuchukua muda mrefu zaidi ya kawaida.
Mwanzoni wakati na kuuliza kuhusiana na Umoja wa Mataifa, mara nyingi katika nchi ambazo zina machafuko ya hapa na pale, wenyewe Umoja wa Mataifa wamekuwa wakitia nguvu kuweza kuondoa maasi ama uovu ambao upo katika taifa husika. Lakini siku kadhaa hizi kama vile watu wa Kongo wanaona bado kuna kitu hakijaenda sawa na Umoja wa Mataifa. Mna namna gani ambavyo mnaweza mkaiambia Umoja wa Mataifa sasa kuweza kutumia nguvu zaidi kuifanya Kongo itulie?
Sijui Umoja wa Mataifa umetuliza vita katika nchi gani. Takribani nchi za Afrika zote zimewahi kukumbwa na vita. Sijaona percentage kubwa ambayo Umoja wa Mataifa uliletea swala la usalama. Mimi sijawahi kuiona, lakini Umoja wa Mataifa hauwezi kuwa na msimamo dhidi ya nchi zingine za Ulaya, lakini hauwezi kuwa na lile jicho la kuangalia swala linaloendelea Afrika. Nikisema dhidi ya Kongo nchi yangu, nikisema kwamba kama tukisubiria Umoja wa Mataifa kutuletea amani, kwa kweli tutaingoja muda mrefu, kwa sababu nimetoka kusema kwamba kila mtu anaangalia faida zake. Ndio maana Umoja wa Mataifa unakaa kimya. Yeah.
Kitu gani sasa kifanyike?
Hakuna mwananchi wa Kongo utakayemuuliza leo akuambie kwamba anatazamia Umoja wa Mataifa. Kwa sasa tunatazamia Rais Tshisekedi amechaguliwa 75% na zaidi. Kwa hiyo iko na support, total support ya population ya wananchi wa Kongo. Kwa hiyo tunamuomba katika muhula wake huu wa pili apate kutatua tatizo hili lipate kuondolewa, wananchi waishi katika amani yao, wafanye kazi zao na biashara kadhalika.
Wewe ni mgombea ubunge hapo Kongo, kwa mujibu kwa kile ambacho umekizungumza, lakini umekosa nafasi hiyo. Unafikiri kwa hao ambao wamepata kuongoza public huko katika situation hiyo wanaweza wakapunguza matatizo ya wananchi?
Wale ambao wamekubalia kuwekwa wakfu wa bunge wako kazini kwa sasa, tuseme hivyo. Na kuna mtaalam mkubwa unamjua Bwana Vital Kamerhe ambaye anakuwa bunge speaker wa nchi ya Kongo kwa sasa. Na ni mmoja wa wale ambao wanamuunga Bwana Tshisekedi mkono katika Union Sacrée ama ile muungano wa vyama vinavyomsindikiza Bwana Rais Tshisekedi. Kwa hiyo hapa wale tunaamini kwamba lazima wapeleke nchi kuwa sawa, na hii ndio mtazamo wananchi wanasubiria. Lakini upande wa serikali lazima waipeleke serikali ya Kongo kuhakiki kwamba matatizo ya wananchi wa Kongo yanakiziwa au ama wanatumika dhidi ya mahitaji ya wananchi wa Kongo, na mmojawapo wa hitaji kubwa ni amani kwanza kuwepo. Hii ndio kiingilio cha kila kitu. Investment zitakuja ndio, lakini lazima zikuwe stable. Investors they need to come, lakini lazima wawe pia stable, lazima wawe secure. Wananchi wanaenda shule, lazima wawe secure. Watu wanafanya kazi zao, kanisa na vinginepo, lazima kila mtu astawi, aishi katika nchi ya Kongo, ajisikie kama vile unaishi Tanzania, ajisikie kama vile unaishi Kenya na mahali pengine.
Kwa hiyo tangu kuingia tena madarakani Bwana Tshisekedi kushinda katika huo ushindi kwa kishindo kwa zaidi ya asilimia hizo 70, ukiwa hapo nchini Kongo unatizama wananchi pengine bado wana matumaini makubwa na kiongozi aliyepo madarakani, ama kuna vitu ambavyo vinaingia kwao vya sintofahamu?
Unajua, uongozi ni swala ngumu sana, ni swala ngumu na anayeongoza huwa na majukumu makubwa, lakini tuseme wapinzani wa Felix Tshisekedi kwa sehemu yao, wao wana upinzani wao kujua kwamba hawakumtaka Felix awe kiongozi wa nchi, lakini kwa mtazamo wangu mimi nahisi kwamba rais anapochaguliwa sio yeye mwenyewe ambaye anatakiwa kufanya kazi. Watu wote lazima wawe na moyo wa kufanya kazi na spirit ile ya kufanya kazi, ideology ya kuijenga nchi. Lakini Tshisekedi anaweza kuwa na moyo labda ya kuongoza vizuri ama kuleta usalama dhidi ya wananchi, lakini viongozi wengine wanazunguka huko pembeni pembeni, wanafanya vitu visivyokuwa sawa, wana cooperate na adui ambaye anayepinga huu utawala. Utawala ule hautakuwa unatokeza yale matumaini yanayotarajiwa na wananchi, kwa sababu umewekewa visa na wale wananchi wanaomzunguka Bwana Felix. So uongozi ndo changamoto zake hizi, lakini naamini kwamba Bwana Felix ataitafuta njia na serikali iliyopo na au kuangalia kuchagua awamu ya pili ya serikali yake ya muhula wa pili, ili kwamba wapate kumsaidia kutokeza kuleta jibu kwa masuala ya wananchi.
Ni lengo la Rais Trump kusitisha mapigano kwa maana kwamba hela zinazotumika kutoka Marekani kwenda kwenye vita haoni kama zina manufaa yoyote. Na nadhani hata Trump naye anagundua kwamba hizo proxy wars zinaweza zikasababisha mpaka ikaingia vita ya tatu ya dunia ambayo itatumia makombora ya nuclear ambayo hakuna atakayeshinda. Kwa hiyo mtazamo wake ni tofauti sana na mtazamo wa Biden ambaye yeye anajifanya kama ni bingwa sana wa kuelewa siasa za dunia, lakini sasa siasa za dunia kwa hivi sasa ulimwengu umebadilika kwa sababu watu wameshagundua silaha za kila aina kama hizi zinazotumika kuangamiza na kukwepa nini anti-aircraft missiles na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani lengo la Trump ni zuri kabisa, mimi naliunga mkono.
So tutegemee sasa haya pengine yatatokea, manake Trump akiwa rais mteule ndio amezungumza na Bwana Putin kwamba ikiwezekana basi vita vipunguzwe makali kidogo nchini Ukraine. Unafikiri itawezekana hii?
Mimi ninaamini kwamba itawezekana kwa sababu Zelensky hawezi akapigana vita kwa kutegemea Ulaya peke yake, na Ulaya haitapenda ipigane na Urusi moja kwa moja kwa sababu tayari nchi za Ulaya nyingi zinaumia, ikiwemo Ujerumani ambayo hata serikali yake pengine itaanguka muda sio mrefu. Wataitisha uchaguzi mwingine kwa sababu kuna watu ambao hawataki kuongeza kodi kwa ajili ya kupeleka silaha na pesa huko Ukraine. Kwa hiyo hatimaye itabidi Zelensky akae aongee na Putin, na Putin asichokitaka ni Marekani kuwa na majeshi mipakani kwake. Kwa hiyo iwapo Trump ataliona kwamba hilo ni jambo la busara, wakakaa wakaelewana, nadhani mjadala ni mzuri kuliko kumwaga damu.
Unafikiri kama Donald Trump kwa kipindi kifupi hiki atafanikiwa kumshawishi Putin na kupunguza makali yake katika vita na Ukraine, labda ulimwengu utamtizamaje rais huyu?
Ulimwengu utamtazama vizuri Rais Trump kwa sababu Rais Trump ni mtu ambaye watu wengi wanamuona kama si mtu mzuri, lakini mimi binafsi namuona kwamba ni mtu mzuri kwa sababu kwanza kabisa anakataa mambo ya LGBT, kwamba wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, watu wabadilishe wawe wanawake na wabadilishe wawe wanaume. Anasema hii kwenda kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu ni kitu ni kufuru. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana busara, kwa sababu haoni kwamba watu kuchanganyikiwa na kuwa kama Sodoma na Gomora ndio uhuru. Huko ni kupotea kabisa, ambako kunaonekana kwamba kwa mfano huyu mama aliyokuwa anagombea anasema wanawake watoe mimba. Sasa wanawake wakitoa mimba, nani atakayezaa? Wanawake wameumbwa kama wanawake waweze kuzaa, waweze kujifungua. Mwanaume hawezi kujifungua bila mwanamke. Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni kuwa mama. Sasa mwanamke anaposema hataki awe mwanamke, hataki au anataka wakati wote atoe mimba, ni uhuru wake na kadhalika. Hiyo ni namna fulani ya kuchanganyikiwa, kwa sababu vizazi vitaangamia kwa utaratibu wa aina hiyo.
Kwa hiyo ukiangalia kana kwamba labda mahusiano ya Donald Trump na Vladimir Putin yakoje hata kabla ya Rais Trump hajarejea tena madarakani?
Mimi nadhani Trump anamuelewa Biden, Trump anamuelewa Putin na Putin anamuelewa Trump, kwa maana kwamba huwezi wewe ukawa ni kiongozi wa nchi ukasema huwezi ukaongea na kiongozi wa nchi nyingine. Sasa kama hamtaongea, basi matatizo yatatatuliwa vipi? Kwa sababu lazima ukae na Xi wa Uchina uongee naye, ukae hata na huyo wa Korea Kaskazini uongee naye, ujue anafikiria nini, ukae na wa India, wa Brazil na kadhalika. Ndio maana ya kuwa na viongozi. Sasa tabia ya Biden ilikuwa ni tabia chafu sana ya kusema yeye anamdharau Putin. Huwezi kumdharau Putin wakati ni rais wa nchi ambayo ina silaha za maangamizi. Ni lazima ukae naye umsikilize ili mjenge hoja muweze kuelewana, vinginevyo mtakustukia mnaiangamiza dunia nzima. Na katika vita vya nyuklia hakuna anayeshinda, ni kwamba tu mnaangamiza maendeleo ambayo yameshakuwepo na mnairudisha dunia chini kabisa, na mnateketeza uhai ambayo vile vile ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namuona Rais Trump kama ni rais mwenye busara ambaye anaona kwamba ni muhimu kuwepo majadiliano kuliko vita, kwa sababu vita haina faida, ni maangamizi tu ya watu ambao raia wengi wanakuwa hawana hatia wala hawajui kinachoendelea.
Lakini tukirudi nyuma kidogo ama tukitizama kwa ujumla wake hali ilivyo, mataifa ya Afrika kuna namna ambavyo baadhi yao, vipo vyombo vya habari ambavyo viliripoti kwamba huenda bara la Afrika likaathirika zaidi kwa kuingia kwa madarakani kwa Donald Trump. Labda wewe mtizamo wako ukoje, na ni kweli bara la Afrika kuna sehemu yoyote kwamba huenda likaathirika kutokana na kuingia madarakani kwa Donald Trump?
Wanaosema hivyo ni watu ambao wana fikra potofu za kutaka kuwa tegemezi. Huwezi ukawa wewe ni kiongozi wa nchi ukawa uwe ni rais wa nchi tegemezi, watu wako wategemee nchi nyingine. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wazi kabisa kwamba nchi haina mjomba, haina shangazi. Ni lazima uunde utaratibu wa nchi yako kuweza kuzalisha na uwalee wananchi wa nchi yako kuweza kuzalisha na kushiriki katika biashara za dunia ili waweze kujitegemea. Sasa kuna marais ambao ni ombaomba, wanafikiria kwamba Marekani itawasaidia, lakini swali kubwa ni kwamba Rais Biden katika miaka yake minne ameisaidia nchi gani ya Afrika? Ni udhalilishaji. Ni sawa hata weusi wa Marekani walio wengi, baadhi yao wamekataa kumpigia kura huyu mama kwa sababu hakukubaliana na sera za Biden, na kwenda kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa vile vile ni kuvuruga amani duniani. Kwa hiyo kwa ujumla, mimi nadhani kwamba wale wanaofikiria kwamba Biden alikuwa anawasaidia Sijui kwamba ameisaidia nchi gani ya Afrika, kwa sababu utakuta kwamba kama ni kule magharibi ni meli kule Niger wamewafukuza wa Marekani. Burkina Faso vile vile hawataki mambo ya Wamarekani. Kule Mali wamewafukuza Wamarekani kwa sababu Wamarekani chini ya sera za Biden wanataka ukandamizaji au tuseme kwa lugha ya zamani imperialism, ubeberu. Na kwa hiyo nchi nyingi zinasema hapana, ulimwengu umebadilika, watu wakae pamoja, wajadiliane, waone ulimwengu kama kisiwa, kwamba kama hali ya hewa inachafuka ulimwenguni, watu wanaathirika kwa ujumla. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao watu wanategemea kwamba usio ulimwengu wa kuendelea kuwepo dharau, kwamba watu wengine sio binadamu sawa na binadamu wengine, na kwamba zile sera za Biden za vita proxy wars, Waisraeli hawa wanawaua Wapalestina kama wanaua nchi, piga mabomu, bomoa nyumba, wanyime chakula, wafe wote, ni unyama. Kwa hiyo mtu yoyote anayekubaliana na sera za namna hiyo ni mtu ambaye amepungukiwa katika fikra zake za ubinadamu, kwa sababu ubinadamu ni kumuona kila binadamu kwamba aliumbwa na Mwenyezi Mungu na ni sawa na binadamu mwingine na na haki ya kuishi bila kuonewa na kudhulumiwa na kuuawa.
Kwa hiyo kwa ufupi, tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu, Dr. Leni Kasoga, ni wazi kuingia madarakani kwa Donald Trump inaweza ikawa chachu kwa bara la Afrika kuwa na uzalishaji ulio bora zaidi ya hapo awali.
Ndicho kitu kinachotakiwa. Kitu kinachotakiwa hata waasisi wa nchi nyingi za Afrika akiwemo Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah, wote akina Mandela na kadhalika, walichokuwa wanakipigania ni kwamba Mwafrika awe huru, aweze kufanya mambo yake mwenyewe, sio awe huru ili awe tegemezi au awe kibaraka wa taifa lingine. Na ukiangalia kwa ujumla, hata ukiangalia tu Tanzania yenyewe katika kipindi kifupi cha utawala wa mwenda zake hayati Magufuli, katika miaka 5 alifanya mageuzi makubwa sana, kwa sababu alielewa kwamba kinacholidhoofisha taifa ni rushwa, ni wizi, ni uvivu, ni uzembe na kadhalika. Kwa hiyo aliwaonyesha vijana kwamba inawezekana na nchi ina utajiri mwingi. Sasa Afrika nzima ina utajiri mwingi. Afrika sio ya kuomba mafuta popote pale, mafuta yamejaa Afrika, gesi imejaa Afrika, kila utajiri utakaofikiria wa madini tofauti tofauti umejaa Afrika. Kwa nini nchi za Afrika ziwe omba omba na zisiweze zikashirikiana na zikawa kama jinsi ambavyo Uchina katika kipindi kifupi sana imepiga hatua kubwa, ambapo sasa hivi ni taifa tajiri linaloshindana na Marekani. Kwa hiyo Waafrika wanatakiwa wafikirie zaidi juu ya umoja wao, kwamba Mwafrika akienda popote pale ni Mwafrika tu, kama tunavyoona Wachina huko. Hatuwezi kutofautisha Mchina na Mjapani na nini mpaka wajue. Na wazungu nao wanapoona Afrika wanajua Mwafrika ni Mwafrika tu, atoke Nigeria, atoke Afrika Kusini, atoke Tanzania, atoke Ethiopia, ni Waafrika tu. Sasa Waafrika wanashindwa kujitambua, wanang'ang'ania ukabila, wanang'ang'ania mipaka ambayo ililetwa na watawala waliokuja kuwagawanya, wanang'ang'ania dini ambazo ni za kigeni, hawataki kujitambua. Sasa hiyo ni kasumba na ni kasoro kubwa sana ambayo ndio inaendelea kukuza umaskini Afrika na kuzalisha viongozi ambao ni matapeli, wezi, ambao hawajitambui, ambao hawajivunii Uafrika wao na kutaka Afrika itumie utajiri wa Afrika kwa ajili ya kumuinua Mwafrika. Ili vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukiangalia huko Sudani, ukiangalia huko Congo DRC, ukiangalia popote ambapo Mwafrika anapigana na Mwafrika mwenzake, ni kwamba kuna kikundi kidogo ambacho kinataka kiwe juu ya wengine.
Hicho leo katika karne ya 21 ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo ni muhimu zaidi hasa kwa vijana wa Afrika sasa hivi kulitambua hilo na kusimama kidete kupinga viongozi wote ambao ni dhalimu, ambao wanataka kuwa vibaraka kwa nchi za kigeni.